Shauku na tamanio la kila mmoja wetu ni kuona maisha yake yanabadilika, ni kuziona hatua za kuongezeka, hatua za kuchanua kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Mungu siku zote anatamani sisi tuongezeke. Mungu siku zote anatamani sisi tukue. Mungu anatamani siku zote tuendelee mbele na kusiwe na ile hali ama mazingira ya kurudi nyuma, yale mazingira ya kustuck sehemu moja, yale mazingira ya kushindwa kuendelea mbele. Ni kitu ambacho hata hakimpendezi Mungu. Na ndo maana ameweka shauku hii ndani ya kila mmoja wetu. Hata sipaswi kukuuliza sana kwa habari ya namna ambavyo unajiona kwenye kesho yako, kwa sababu nikiwauliza watu pamoja na situation ambazo huenda unapitia ama pamoja na magumu ambayo huenda unakutana nayo, lakini mwisho wa siku jambo lako linabaki pale pale, ya kwamba unatamani maisha yako yawe beta, unatamani maisha yako yawe mazuri, unatamani na wewe uchanue na kuongezeka, unatamani siku moja maisha yako yabadilike. Imekuwa ni shauku ya moyo wako. Labda jana ulitamani leo itabadilika, labda juzi ulitamani jana itabadilika, mwaka juzi ulitamani mwaka jana kutabadilika. Labda pamoja na kwamba mambo hayajabadilika, lakini haipotezi ile kiu yako ya ndani ya mabadiliko ambayo unayatamani. Hata kama unakata tamaa, nenda kawaulize watu waliokata tamaa, lakini still bado atakuwa na chembe chembe za kutamani mabadiliko. Hata kama unavunjika moyo, hata kama watu wote wamegeuka hawako upande na wewe, watu wote ni kama wamekukataa, lakini bado huwa haipotezi ile inner sound. Kuna sauti yako ya ndani ambayo inakwambia something will happen. Kuna sauti yako ya ndani ambayo inakwambia asubuhi yako inakuja. Kuna sauti yako ambayo inakwambia ndani yako ya kwamba it will be better, it will be better, itakuwa sawa. Haijalishi ni magumu mangapi unayapitia. Na ndio maana leo nataka nikufundishe katika maombi yako ya asubuhi ya siku zote, yako maneno ambayo unaweza ukayatamka kwa kumkumbusha Mungu kupitia maandiko yake matakatifu. Ukamkumbusha Mungu kabisa ya kwamba Mungu, kumbuka hii kauli, Mungu kumbuka hili neno ambalo ulilitamka, Mungu kumbuka haya maandiko. Unaunganisha maombi yako na maandiko ili uweze kuiona siku njema kwenye maisha yako, ili uweze kuona mabadiliko kwenye maisha yako, ili uweze kuziona baraka za siku kwenye maisha yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Dakika chache sana natamani nikufundishe hiki kitu, na unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari ya madhabahuni 0758 708804, 0758 708804. Mahali popote ulipo duniani unatuma voice note, unapiga simu ama unaachilia ujumbe mfupi, na sisi tutakurudia kwa wakati kabisa. Kitabu cha Zaburi kinatueleza, na haya ni maelekezo ambayo wakati mwingine labda umekuwa ukiyachukulia kawaida, ni maelekezo ambayo wakati mwingine labda hauyafanyii utaratibu wa kuyaingiza kwenye maombi yako. Mimi natamani nikusaidie kitu. Maombi yako jitahidi sana yawe na maelekezo ya ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye neno lake. Unapo connect maombi yako na ahadi za Mungu ama neno la Mungu, ni lazima kabisa unatengeneza mazingira ya Mungu kutenda kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana linasema hivi, analiangalia neno lake alitimize. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananielekeza hapa. Analiangalia neno lake alitimize. Kwa hiyo sio kwamba tu anaangalia maombi yako, no. Maombi yako yapo connected na neno lake, kwa sababu anachokifanya sio kwamba tu anakujibu maombi yako, no, anatazama neno lake. Kwa hiyo katika maombi yako jitahidi sana kutamka na kuhusisha neno lake, ili anapolitazama neno lake akutane na maombi yako. Akikutana na maombi yako akujibu sawasawa na ulivyoomba, lakini anatazama neno lake. Natamani nikusomee hili andiko kabla sijakuleta kwenye kitabu cha Zaburi. Kisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Anayezungumza ni Mungu, anasema ninaliangalia, I watch my word, ninalitazama, naliangalia neno langu ili nilitimize. Manake kinachotimizwa na Mungu ni neno lake, ni neno lake. Ndio maana nataka nikufundishe hiki kitabu cha Zaburi, nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukahusisha maombi yako ya asubuhi ya kila siku na kitabu cha Zaburi, ili uweze kujua namna gani unaweza ukamkamata Mungu kulitimiza neno lake kupitia maombi ambayo unayaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma na mimi kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni Zaburi ambayo tumeizoea sana, tunaifahamu sana, lakini natamani Roho Mtakatifu akupe mafunuo mapya tunaposoma hili andiko na pale ambapo utaanza kulitumia ili likusaidie kwenye maisha yako ya kila siku. Neno la Mungu linatuambia hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu. Anavyozungumza kwa habari ya mchungaji, anazungumza kwa habari ya kiongozi, leader. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa mabaya. Unaelewa vizuri? Manake si Siku ili ikamilishe masaa 24, sometimes huwa kuna panda shuka, huwa kuna milima na mabonde, huwa kuna kivuli na jua, huwa kuna changamoto zinaweza zikatokea katikati. Lakini neno la Mungu linatuambia kupitia kauli ya Daudi, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Anaendelea mbele, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kuna vitu vingi sana vimezungumzwa kwenye haya maandiko, hii mistari 6, mambo mengi yamezungumzwa. Unatakiwa umtambue Mungu kwamba ndo kiongozi wako, kwamba ndo mchungaji wako, lakini pia uamini kabisa kwamba hautapungukiwa na kitu anaposimama kama kiongozi wako, na atakuelekeza katika njia sahihi, atakupeleka katika fursa zinazoeleweka, atakukutanisha na watu sahihi, sio watu ambao atakusumbua, sio watu ambao atakutesa. Atahakikisha anakulinda na kukuongoza katika mazingira yote. Hata unapopita katika mambo usiyoyaelewa, atahakikisha yuko pamoja nawe. Na kitu ambacho nakipenda na anakifanya, anasema anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, yani meza ya baraka zako, meza ya ushindi wako inakuwa mbele yako. Manake wewe uko mbele ya meza yako na adui yako anaiona meza ambayo anayekuandalia ni Mungu mwenyewe. Mungu anaitengeneza meza, anakuandalia mbele ya wabaya wako, mbele ya watesi wako. Anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Neno hili lipate kibali mbele zako. Maombi yako ya asubuhi ya siku zote, jitahidi sana kuomba na kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Jitahidi sana kutamka haya maneno katika nyakati zote, jitahidi kutamka haya maneno. Unapoamka asubuhi, unaweza ukafungua Biblia yako, tamka haya maneno. Mimi ninachojitahidi sana ni kuhakikisha na kufundisha kanuni na kufundisha principle na kufundisha code ambazo zitakusaidia uwe karibu na Mungu wako. Tamka haya maneno kunapokucha. Acha tu ile kuamka asubuhi na kuanza kuwaza itakuwaje, nitatoboaje, nitafanikishaje, niende wapi. No, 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 no. Anza na Bwana. Yako maelekezo mengi sana na iko mistari mingi sana ambayo labda tukiendelea kupata ibada za asubuhi nitaendelea kukufunulia mambo mengi, lakini kwa sasa jitahidi sana kuanza na hii Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unahakikisha unaitamka kwa kuamini, itamke kwa ujasiri, itamke kwa kuelewa nini unakitamka. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambatanisha na maombi yako. Nini unataka Mungu akutendee kwa asubuhi ya leo? Nini unataka Mungu akutendee kwa siku ya leo? Unaambatanisha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako, asante kwa kibali ambacho umeweka ndani ya maisha yao, asante kwa uzima na pumzi ambayo umeachilia kwao. Nami ninaambatanisha mahitaji na maombi ambayo wanayaomba mbele zako, uwakumbuke sawasawa na mapenzi yako, uwakumbuke sawasawa na mapenzi yako. Sikia kilio chao, sikia sauti za maombi yao, na ukawajalie sawasawa na wingi wa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kuwasiliana na madhabahuni kama una tatizo lolote ama unahitaji ushauri. Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakie siku njema na tukutane tena katika ibada zinazoendelea kila siku usiku saa 5, lakini ibada za asubuhi ni saa 11 asubuhi alfajiri kabisa, na mafundisho mengine mengi unaweza ukatembelea website yetu ya www.sirizabiblia.com. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Shalom.
Nilikotoka ni mbali sana, Mungu we unajua, maana kwa uwezo wangu nisingelikuwa hivi nilivyo leo. Wengi walitamani kuona nikiangamia, Baba, ushukuriwe Mungu wangu kuniacha niangamie. Rabi, wewe ulinijua kabla ya mimi kukujua, na ukajua kesho yangu ya kwamba utanipa kumiliki. Tulikotoka ni mbali, wengi tulidharauliwa, tulionekana hatufai, watu wasio na thamani. Tulipogusa pindo lako umetufanya kuwa wa thamani. Aibu yetu yote ni wewe Ebeneza umeiondoa. Tulipogusa pindo lako umetufanya kuwa wa thamani. Waliotudharau sasa Baba wanatuheshimu. Tulipogusa pindo lako